Ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na huu ni utalii wa baluni katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tuti, kuna utalii wa baluni umeonekana kushika kasi kweli kweli. Mimi binafsi leo nimekosa nafasi kwenye baluni. Huu ni utalii wa namna gani na pengine umechangia vipi kuvuta idadi ya wageni katika hifadhi hii ya taifa ya Serengeti?
Unajua hifadhi ya taifa Serengeti ni hifadhi ya kimataifa. Kwa hiyo kuwepo kwa utalii wa baluni ni moja ya sifa inayompa mtalii sababu kwa nini aje Tanzania, kwa nini aje Serengeti. Lakini kwa uzuri wa hifadhi ya taifa Serengeti na uwepo wa vivutio vya kipekee, hii imefanya utalii huu wa baluni kukua. Kwa nini? Kwa sababu ni utalii pekee ambao unaweza ukaona vivutio hivi katika namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo watalii wengi sasa, kwa sasa hivi takriban asilimia 5 ya watalii wanaotembelea hifadhi wanafanya utalii wa baluni.
It's been marvelous. It's been way beyond what I expected. Just seeing all the animals in their natural habitat has just been so fantastic. We saw baby elephants to cubs. I think we saw everything except for a rhino. And I'm hoping we'll still see it on the way out.
Now, I hope now you have the stories to carry back to America.
Absolutely.
What's the story?
The story is, if you've never been here, you've never been anywhere. So you need to come down here.
Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wadau wetu ambao wanaendesha shughuli ya utalii wa balloon kufungua maeneo mengine. Tayari wameshafungua utalii Kogatende, unaendelea wa baluni. Maeneo ya magharibi mwa hifadhi pia wanaendelea kufungua, lakini pia tunao wadau wapya ambao wao wanapanga kwenda kufungua katika maeneo ya kusini mwa hifadhi.